Watoto kama hawa.
Kwa mwezi mmoja, eh?
Hey!
Eh.
Hey!
Kwisha.
Mwah.
Eh, kwisha utasaidika. Kwisha.
Eh,
Umesaidika hapa. Kwisha, Sabrina.
eh, Madam, mimi nikiona mtoto mdogo tu hivi nafurahia sana,
Akiona.
Hivyo
nafurahia sana kwa sababu mimi nilikuwanga na mzee, nilikuwa na bwana na sikuwa manejingi kupata mtoto, mtoto mwenye mimi nimemzaa kutoka kwa tumbo yangu, lakini mtoto nikiona watoto kama hao wachanga na feel ni kama tu wametoka ndani yangu.
Eh, eh. Eh. Sasa anafurahingi hivyo, anafurahingi.
Hey!
Asante.
Leo ni furaha.
Hey!
Furaha.
Mwenyezi Mungu ameniachia.
Leo ni furaha. Furaha. Eh? Hata
Na kwa sababu kukusaidia ndakusaidia, lakini si unaona most of the time hautakuwa uwezi ama unaweza fanya kazi na mtoto kwa mkono,
Nilikuwa nataka nisaidike. Nilikuwa nimeambia huyu ukinisaidia na mtoto nitafanya chochote nitaweza.
so unaweza nipatia mtoto mimi ndio nakuuliza
ndiye anakuuliza unaweza fanya kazi na mtoto kwa mkono? Obvious huwezi fanya kazi
juu mimi nashindanga nikiwa most of the time niko free, wafanyakazi wangu kama mrefu wako wengi, we
kama mimi. Ni wengi.
Si tunaenda
mwenyewe na kuweka ndani utakuwa one of mfanyikazi wangu, so time yenye au uko kwa kazi, mimi niko free, mimi nakaa na mtoto.
ndio nilikuwa nasema
Kubali
tunaenda pamoja na mtoto na yeye.
wewe kubali chenye nakwambia, nimeshakwambia.
Sasa ndio nimekuambia kwa hii kazi hapa, kitu chochote ndakuambia lazima utilie maanani na unisikie. Lakini nimefurahia sana kuona na kupata waka katoto.
Nini wewe? Eh? Ngoja. Ah, we tuli. Ah, we unaniumiza wewe. Oh, ai, we uko na nani wewe? Tutulie.
Sijui baba tutafute wapi tukae hapa mahali chini. Hii jua ni kali, nimechoka. Pole, tutasaidika baba yangu. Si tukae wapi kwa hakuna jua kali. Wacha tukae chini, pole. Wametufukuza huko kwenyu. Wacha tukae chini hapa, tutatafuta kwetu. Pole baba, hapa tutachomeka na jua. Nimechoka kukubeba. Aya, pole baba yangu, pole. Kaa hapa tutasaidika. Pole. Sijui kama huku tutapata hata maji ya kukunywa, nasikia kiu baba. Hmm?
Nitatoa wapi mpaka maji ya kunywa baba yangu? Hakuna watu huku.
Mama, habari yako?
Eh? Nzuri.
Uko hapa? Na unafanya nini huku kwa nini? Salimia na hii mkono ingine mimi.
Mimi niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Mama. Hutaki hata salamu?
Niko sawa.
Wa? Kwani mama uko na shida gani? Naona tu
Sina shida, niko sawa.
Uko sawa mama, na ninaona kama uko na shida hapa. Shida iko wapi na mtoto kwa nini huku?
Sasa hata nikikwambia shida yangu utanisaidia aje?
Kwa nini mama, mimi nitakusaidia. Juu unakaa tu kama mtu uko na shida.
Mimi niko sawa. Niko sawa.
Sema shida yako nini?
Niko sawa.
Na uko na mtoto.
Ah, mimi niko sawa.
Mami, huku kote unafanya nini huku na mtoto mdogo?
Kitu yenye naweza taka unisaidie nayo ni maji tu saa hii. Kwa saa hii tu, eh.
Maji. Maji maji ukitaka nikusaidie mimi nitakusaidia.
Ama chakula. Ama chakula.
Chakula.
Lakini mimi niko sawa.
Kwani mami shida ni nini?
Ni nini imekufanyikia kwa uso yako?
Hii uso yangu bana, niko na hii, acha tu hata. Hii uso kuna venye niliumia, nilipata ajali ya pikipiki.
Hebu toa hiyo kitambaa nikuone vizuri.
Alafu hii ukiona mama utanini,
Ah, hiyo ni ajali ya pikipiki kweli?
Si ndio sasa nilipata ajali, mafuta ikanimwagikia.
Ah ah. Mkachomeka.
Pikipiki ikalipuka, ikanichoma uso na hii mkono, si unaona venye iko.
Mm.
So ikakaa hivyo. So nimekuwa huku nikisafa tu, nikihangaika mashida nini, lakini nimepata mtu wa kunisaidia, amenisaidia.
Mhm.
Ndio maana nimekwambia, Unajua mama, mtu anaweza kusaidia si wa kwenyu.
Mm.
Mtu anaweza kusaidia anatokanga from nowhere, unaona?
Mm.
Venye tu mimi nimekuja hivi, unaweza kuta mimi ndio msaada wako labda. Hii inaniwasha, sijui ni kupona inapona, inaniwasha.
Eh, lakini umeumia.
Unaona venye iko?
Umeumia sana.
Hata nikupona imepona. Wewe unaona imepona.
Mm.
Sasa je, ungeniona ikiwa bado haijapona pona, ungesema nini?
Sasa mimi utanisaidia, nilikuwa nataka hata kama ni chakula.
Okay, mama angalia, mimi nitakusaidia. Juu pia mimi, si unaona niliumia.
Mm.
Niliumia pia mimi nikasaidiwa na mtu mwenye sijui.
Mm. Mm.
Kuna mama huku mzuri mdada, Ako mahali. Anaitwa Sabrina.
Mhm.
Huyo ndiye amenishika mkono, ndiye amenichukua wakati nilikuwa nimeanguka kwa barabara huko, nini imenichoma, nimeshindwa mahali pa kwenda kama wewe.
Mm.
Sabrina akanichukua, amenitengeneza, amenitibu, amefanya kila kitu mpaka venye niko hapa saa hii. Unaona? Mi saa hii ingekuwa nilikufa hata wewe ukiona tu hivi.
Sasa unajua shida yangu ni nini? Mimi sina makao hata venye unaniona hivi saa hii. Nilikuwa nimeolewa kwa boma, mzee akakufa.
Mzee wako alikufa?
Alikufa. Sasa venye nimekuja kujifungua mtoto kwa hiyo boma, kama mzee ashakufa, wamenifukuza.
Pole pole mama. Wamekufukuza?
Eh, wamesema nimezaa nje.
Na watu si ni wabaya.
Mzee wangu amekufa na nimepata mimba nikazaa hapo kwa boma akanifukuza. Venye unaniona hivyo niko hivyo.
Sasa wenye shemeji ndio walikufukuza ama boma aje?
Eh, hao mashemeji ndio wamenifukuza.
Sasa huyu mtoto,
Mm.
mama. Na si ni mdogo sana haki. Ni wa miezi ngapi huyu?
Mko na uhakika ako na moja?
Mwezi moja mama.
Mm.
Kweli kweli haki mama, usaidike tu. Lakini mimi nitakusaidia mama.
Mm. Mm.
Kulingana venye nimekuona na shida uko nayo, nitakusaidia.
Mm. Kwa hivyo Sabrina atanisaidia.
Sabrina atakusaidia, mimi ndo nakwambia.
Yeye ndiye amekusaidia venye umepata ajali.
Atachukua mtoto atakusaidia na wewe utasaidika.
Tutasaidika pamoja na mtoto.
Si mimi nimekwambia.
Anaweza nichukua mimi na mtoto pamoja tukae.
Si ndio? Mi venye unaniona hivi, Eh?
Mimi hata kama atasema nimfanyie kazi na nikae na mtoto niko sawa.
Nakwambia mama, usijali na sijui kufanya nini. Kwa hivyo chochote unaweza fanya juu tu ya
Bora tu nisaidike na mtoto niko sawa. Huyo Sabrina kama ni mama, kama atanisaidia na mtoto pamoja, mi sina shida.
oh, umesaidika, umesaidika. Atakusaidia, mimi ndo nakwambia, atalinda huyu mtoto wako sana mpaka niko hapa.
Umeniambia amekusaidia mpaka umepona.
Mi sina kwetu venye unaniona hivi, eh? Sina kwetu, sina makao, sina anything. Sabrina ndiye amenilinda, amenichukua, eh? Saa hii inaelekea muda mrefu sana. Yeye ndiye ananilipia nyumba, yeye ndiye ananipea pesa ya chakula, yeye ndiye ananifanyia kila kitu.
Usinipeleke hapo basi kama
Wakati nilikuwa hali mahututi, nimechomeka huko kwa pikipiki, nimeanguka, eh? Yeye ndiye amenishughulikia matibabu ya pesa nini, kila kitu. Huyo Sabrina ndiye amenisaidia. Kwa hivyo atakusaidia,
Kama uko na hakika atanisaidia na mtoto iko sawa.
mi nakwambia atakusaidia, atakusaidia, eh? Alafu ni mtu, alafu Sabrina ni mtu anapenda haki, unaona venye wewe sasa bwana hayuko na au mashemeji wamekutenga, atakutetea, atapigania haki yako, atakusaidia mama.
Mi nitafanya tu ile kitu yenye ataniambia.
Bora tu ufanye venye anataka.
Nitafanya mi bora tu nisaidike.
But si ati anataka ati nini mingi, hapana. Ye tu yani bora tu ukifika kwake ujifanye tu wewe, yani ukubali kila kitu chenye atakwambia.
Ninyenyekee tu na mtoto.
Usikatae, usibishane na yeye. Akikwambia kitu unafanya, akikwambia fanya hii unafanya, utaenda mbali.
Kwa hivyo ni mtu unamjua vizuri.
Sasa si mimi ndio nakwambia huyo Sabrina yeye ndiye amefanya mpaka saa hii nimejenga nyumba na sikuwa na nyumba kwa muda tu kidogo hivi, ghorofa niko nayo, eh?
Umesaidika? Okay. Ni sawa mi kama
Kwa hivyo hata wewe venye uko hivi hivi karibuni utakuta uko na nyumba yako. Sabrina tu huyo mmoja ni mama amekuwa hata pia alikuwa mama tu kama wewe mjane, na akasaidiwa. So si ninakwambia alikuwa mama tu mjane pia akatupwa nje nini.
Ana bwana.
So kwa hii harakati akasaidika, ndiye akasema watu kama yeye atakuwa akisaidia kila saa kila wakati.
Atasaidia. Oh.
Kwa hivyo utasaidika mama.
Nimeelewa. Baba, tutasaidika.
Umesema huu mtoto ni wa
Ni kuna mwezi.
mwezi mmoja. Hey mama, umesema mwezi mmoja hivi?
Tutasaidika baba.
Kwanza akiona ni wa mwezi mmoja atakusaidia haraka.
Mungu kweli amenisaidia.
Sabrina ni mtu ako na huruma. Ai, hata ni Mungu tu amekuleta mahali hapa.
Mungu amenisaidia. Mi niko na shida, nimefukuzwa kwa boma.
Amekuleta, alijua tutapatana na wewe, eh?
Mungu asante.
Ya amejua, eh?
Mungu asante.
Hata umefanya vizuri kuja kukaa hapa. Imagine.
Ni Mungu amenituma. Niko na shida.
Unajua nilikuwa napita hivyo nikasema hapana, acha nione, eh? Huyu mama mbona anakaa ni kama ako na shida.
Huyu Sabrina amekusaidia mpaka ukapona.
Hata saa hii wacha mambo unalia njaa saa hii sijui nini maji. Niko ngoja tu Sabrina. Uko kwenda ukule nyama, ukule chenye unataka.
Kwa hivyo twende ama
Chakula chenye unataka utakula.
hata nimeshiba, kama nitapata mahali pa kukaa ni sawa.
Si mimi nimekwambia utalala vizuri, utakula vizuri, utaishi vizuri. Eh?
Hata saa hii nje ni twende, kama atanisaidia.
Eh? Tunaenda saa hii saa hii.
Kama atanisaidia ni sawa. Sina mpaka makao.
Eh?
Sina makao.
Huyu mtoto wako unajua ndiye ananishangaa. Mwezi mmoja.
Amenitupa nje na mwezi mmoja.
Ni kijana.
Ni kijana.
Oh, ni kijana. Ai, kama ni kijana kwanza ndiye atakusaidia vizuri. Eh? Kwanza asikie ni mtoto kijana. Ai, mama, unasaidika vizuri sana. Eh?
Sawa. Kama
Unaona hata nilikuwa na mabandeji mingi akasema kuliko watu wakuwa wakinicheka cheka nini, yeye ndiye alinipea hii kitambaa. Yeye ndiye alinipea hii kitambaa akaniambia jifunike hizo mabandage.
Na nikuulize, huyu Sabrina anaweza nisaidia nipate haki kwa hiyo boma?
Sio haki, atakutetea, atakupiga, atasimama hata kama ni pesa atatoa, haki yako itapatikana kwa hiyo boma.
Atanitetea?
Alafu ujue yeye ndiye kusema mambo na kesi ati kotini nini nini, anajuana nao majaji wa hii nchi yote. Eh?
Aki Mungu umenisaidia.
Kwani wewe umujui Sabrina wewe?
Mi simjui.
Mama wa huruma, ni mdada tu mdogo.
Sijamsikia bado.
Mdada anasaidianga watu.
Sijamsikia.
Hata ukijua wale wa mama amesaidia kwa hii dunia ni wengi sana sana sana. Hata tutaenda utaona tu hawa mama wengine. Sasa wanasaidika, wanakula na wanaishi. Kuna hata wengine wako na shida mingi kukuliko na amewasaidia.
Unataka kuniambia anasaidia mtu, anasaidia mama na watoto?
Kila kitu, manguo atakupea, nywele watu wa kushuka ako na wao, kila kitu iko.
Hata nikiwa na mtoto hivi atanichukua?
Unaenda kusaidika, usikuwe na wasiwasi.
Sawa. Kwa hivyo atanichukua pamoja na mtoto.
Kila kitu, eh? Atakuchukua, atakusaidia.
Kwanza huyu mtoto atachukua, atakusaidia mama.
Mm. Mhm. Mhm.
Usikuwe na wasiwasi. Umesikia?
Nimesikia mzee.
Umesikia?
Nimesikia.
Usikuwe unalia tena ati nini nini sijui mama nini.
Ah,
Hii atakusaidia, umesikia?
niko na shida. Hata ni Mungu tu amekutuma.
Utasaidika mama. Utasaidika, utapewa chakula, kila kitu utapewa.
Mhm. Mhm.
Hata kama ni bwana ule ati bwana alikufa nini, hata mi naweza kuwa bwana yako ikiwezekana, bora tuelewane.
Hata nyumba atanisaidia. Hapana, kwa sababu nilikuwa nataka tu nisaidike na mtoto.
Iko sawa, utasaidika, ndio nakwambia. Hata kama hauna bwana, mi naweza kuwa bwana yako, si ndio?
Mm. Na si umeniambia nitakaa na yeye hapo kwake.
Yani ndio nasema kama hata pia yani unahitaji bwana, ye pia sasa mimi bado naweza kuwa tu bwana yako sasa yani.
Mm. Mm. Wacha kwanza nikae kwa huyo Sabrina nisaidie na mtoto.
Yeah. Kwani hawa mashemeji wanakutupa aje?
Amesema ati nimezaa mtoto wa nje.
Mama mrembo kama wewe, imagine eh?
Amesema nimezaa mtoto wa nje.
Na venye uko smart wanakufukuza aje eh?
Unajua ni kama anataka kuninyang'anya shamba.
Oh, ndio maana wamekutupa.
Eh, ni kama anataka kuninyang'anya mali ya bwana yangu.
Ah. Ai, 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 ai. Usijali mama, takusaidia.
Amenifukuza kutoka asubuhi, nimekuwa tu nikihangaika hapa tu, ndio nimeona hakuna jua, nitulie kwanza, nipumzike.
Okay, mi nataka nikusaidie kwa huyo Sabrina upate kila kitu sawa.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikiwezekana, alafu mambo yetu mi na wewe tutakuja kuongea, si ndio?
Wacha kwanza niende kwa huo Sabrina.
Si bado hata kama utasaidika, si pia wewe unahitaji bwana.
Umesema ako na watoto huyu Sabrina?
Sabrina, watoto wengi wenye amesaidia, watoto wengi, ako na watoto wengi hata wenye hawezi hesabika.
Mm. Mm. Kwa hivyo ni mama anasaidia watu.
Kama juzi tu amekuwa na watoto sijui 266. Juzi tu watoto 266.
Mm. Mm. Kama ile shule.
Mrefu.
Kumbe pia ume
Nimenusa harufu yako kwa umbali.
Sabrina.
Yes.
Oh, ni Sabrina.
Ndio huyu Sabrina,
Mm.
Mambo madam?
Sabrina.
Nzuri.
Kaa tuka.
Sabrina. Sabrina. Sasa Sabrina hapa
Naona uko na mgeni.
niko na mgeni hapa. Na huyu mgeni ako na shida.
Mhm. Mm.
Ako na
Ako na shida.
na wewe tu ndio unaweza msaidia Sabrina.
Hata nguvu zangu ndio zimenituma hapa na nimejua mko hapa na unataka usaidizi, na usaidizi yenye unataka unaweza pata.
Sijui kama unanielewa. Karibu karibu Sabrina. Utasaidika mama.
Asante.
Ukiona mimi mtu nainamia hivi, eh?
Eh, asante.
Akifika nainamia hivi, hata wewe ungekuwa unamuinamia tu kidogo, lakini atakusaidia, atakusaidia.
Mm. Mm. Asante.
Huyu amelea watoto wengi,
Asante.
Sana sana nimesaidia wamama kwa hii kichaka, nimesaidia mayatima, nimesaidia watoto, nimesaidia yani every person.
amelea wamama wengi, wengi, Venye nimekuambia, hata mimi yeye ndiye alinisaidia.
Hakuna mtu aina sijapatana na yeye hapa,
Asante, nitasaidika.
Yeye ndiye alinisaidia
na hata saa hii nime feel tu nimejua mrefa kwa mahali na kuna mwanadada anataka usaidizi, na ndio maana nimetokea hapa kwa sababu mimi napenda sana kusaidia.
Asante.
Yani nimeumbwa na huruma, nimeumbwa na huruma kwa roho yangu.
sana sana sana.
Sipendi kuona mwanamke akiteseka, sipendi, sipendi kabisa, sipendi kuona mtoto kwanza, mtoto mchanga kama huyu, yani I don't want to see any child suffering.
Haki Sabrina, zidi tu kuwa na hiyo roho eh? Haki, imagine Sabrina, imagine
Asante.
Sasa mimi tu bora tu yani unaniamini
ni wa mwezi mmoja.
Kwa hivyo nitaenda nawe kwako.
kwenda na mimi kwangu, mimi nitakusaidia, wewe usijali, mambo ni polepole.
Mhm.
Bora tu mimi napenda mtu mwaminifu na mtu mwenye nikimwambia kitu ananisikia kitu nikikwambia fanya hivi, usiniambie hapa uwezi, unang'ang'ana, unafanya kitu mimi nataka na bado unaniamini.
Ukiniambia kitu yoyote nitafanya, nisaidike na mtoto.
Venye tu nimekuambia hivyo tu,
Asante, nitafanya.
So what, unaitwa nani?
bora ukubali tu chenye anafanya.
Mimi naitwa Sharon.
Na mtoto anakaa ni kama anakusumbua. Nisaidie nimuone nikubebe.
Kutoka asubuhi tumekuwa kwa njia tu tukitembea.
Mpe tu akusaidie kubeba. Umechoka, mpe yeye akusaidie.
Tumetembea kutoka asubuhi.
Oh, napenda watoto, napenda watoto, napenda watoto.
Sabrina, imagine mtoto kama wa mwezi mmoja.
Ah, Napenda watu kusaidia watoto kama hawa.
Kwa mwezi mmoja, eh?
Hey! Hey!
Kwisha.
Mwah.
Kwisha, utasaidika.
Mm.
Kwisha.
Nitasaidika.
Umesaidika hapa.
Asante.
Kwisha, Sabrina.
Madam, mimi nikiona mtoto mdogo tu hivi
Mm.
Akiona.
Mm.
nafurahia sana, nafurahia sana kwa sababu mimi nilikuanga na mzee, nilikuwa na bwana na sikuwa manejingi kupata mtoto, mtoto mwenye mimi nimemzaa kutoka kwa
Kwa hivyo atanisaidia. Mm.
Kwa tumbo yake sasa.
tumbo yangu, lakini mtoto nikiona watoto kama hao wachanga na feel ni kama tu wametoka ndani
Eh,
Anafurahingi hivyo, anafurahingi.
yangu. Hey!
asante.
Leo ni furaha.
Mm.
Hey, Mwenyezi Mungu ameniletea.
Furaha ime.
Mm.
Leo ni furaha. Furaha. Eh? Hata huyu atakusaidia.
Asante.
Sasa
Unasaidika.
Asante.
kwanza juu ya uko na huu mtoto, kitu yoyote utahitaji utapata.
Mm. Nitafanya kila kitu.
Utapata.
Kitu yoyote unataka nitakupatia.
Mm.
Nyo, nyo, nyo. Nyo,
Shida yako yoyote yenye uko nayo nitasuluhisha.
Mm. Asante.
Hapa kwanza mambo ya hela isikupe wasiwasi.
Mm. Asante.
Hatuna shida ya pesa, hatuna shida ya nini, utapata pesa.
Asante. Nitapata pesa.
Sasa mam, huyu mtoto wako unaweza kuniruhusu nikae na huyu mtoto?
Mm. Nilikuwa nataka nisaidike.
Kwa sababu kukusaidia na kusaidia, lakini si unaona most of the time hautakuwa uwezi, ama unaweza fanya kazi na mtoto kwa mkono.
Atakusaidia.
Hata nilikuwa nimeambia huyu ukinisaidia na mtoto nitafanya kitu yote utaniambia.
Si ndiye anakuuliza unaweza fanya kazi na mtoto kwa mkono?
So unaweza nipatia mtoto mimi ndio nakuuliza,
Obvious huwezi fanya kazi.
juu mimi nashindanga nikiwa most of the time niko free, wafanyakazi wangu kama mrefu wako wengi, we
Ni kama mimi. Ni wengi.
Si tunaenda
mwenyewe na kuweka ndani utakuwa one of mfanyikazi wangu. So time yenye au uko kwa kazi, mimi niko free, mimi nakaa na mtoto.
Kubali chenye anakuambia.
ndio nilikuwa nasema
Sema Yesu, kubali haraka.
uenda pamoja na mtoto na yeye.
Wewe kubali chenye anakuambia, si nimekuambia.
Sasa ndio nimekuambia kwa hii kazi hapa, kitu chochote ndakuambia lazima utilie maanani na unisikie.
Mm.
Lakini
Mm.
Kila kitu sema yeye.
nimefurahia sana
Kila kitu kubali.
Mhm.
Sawa, utasaidika.
kuona na kupata waka katoto.
Sema.
Mm.
Nini wewe?
Nipe mtoto wangu!
Eh?
Nipe mtoto wangu!
Ngoja, ngoja.
Nipe mtoto wangu!
Mtoto, we tuli.
Nipe mtoto wangu! Nipe mtoto wangu!
We unaniumiza wewe.
Nipe mtoto wangu! Nipe mtoto wangu!
Wewe ai we uko na
Nipe mtoto wangu!